Wasahlan mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu mwanafunzi, mtazamaji na msikilizaji. Twasema mchango ni kuchangizana, na katika hali hiyo haiwezekani ikawa ni jambo la mmoja. Kazi hii twazidi kusema ni kazi ya ujima, ni kazi ambayo imekusudiwa kuhakikisha kila mmoja ananufaika kutokana nayo. Nazidi kukumbusha kuwa tuendelee kujiunga na masomo haya ya mtandaoni. Wako mwalimu mwelekezi kwa siku ya leo ni Yusuf Bahati. Basi tutaangazia somo letu kuhusu usemi, ambapo tutaangazia usemi mara mbili, ambapo tuna usemi halisi na usemi taarifa. Tukiangazia usemi halisi, huwa tunasema ni usemi wa moja kwa moja. Maneno ya mnenaji au msemaji huandikwa kama yanavyomtoka moja kwa moja mdomoni au midomoni. Tunapoandika maneno haya ya msemaji, hayaandikwi tu. Kabla ya kumtaja yule msemaji au mnenaji, hufungiwa kwenye alama za usemi. Basi kwenye ubao, tukija katika mfano wetu wa kwanza, tunaona Daudi alisema, huyu ni mnenaji, kisha maneno yake yakafungiwa kwenye alama hizi za usemi. Alama hizi huwa mwanzo na mwisho, na huwa nawakumbusha wanafunzi, ikiwa mwanzo huwa zinainamishwa, kisha mwisho ni kama tunainua juu. Kwa hivyo tukisema Daudi alisema nitaondoka kesho. Kwa hivyo maneno hayo kwa sababu yalisemwa na Daudi na yameandikwa jinsi yalimtoka moja kwa moja, yanaandikwa jinsi yalivyo, na huo ndio tunasema ni usemi halisi. Mfano wa pili, kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Halima aliuliza. Kwa hivyo hapa maneno haya yalisemwa na Halima, ndio sababu waona tumeyafunga kwenye alama hizi za usemi, na kifungwa hivyo tunasema ni usemi halisi au usemi wa moja kwa moja. Tukija mfano wa tatu, lo, mbuzi ameumia, mama alishangaa. Ningetaka sana utazame kuwa tunapoandika maneno haya ama yaliyosemwa na mama, yote yamefungiwa katika alama za usemi, na tunasema kuwa tunapotumia alama hizi za usemi, iwapo tukifunga tumetumia kipumuo katika labda maneno ya mnenaji, kama tumetumia kipumuo, nomino inayofuata iwapo mnenaji si hatujaandika katika nomino za pekee au majina halisia, itaanza kwa herufi ndogo. Mfano, iwapo ingekuwa nitaondoka kesho, kipumuo, mwanafunzi alisema, jina mwanafunzi litaanza kwa herufi ndogo. Nikisema tena nitaondoka kesho, mama alisema, mama vile vile itaanza kwa herufi ndogo. Lakini ikiwa nitaondoka kesho, kipumuo, kisha waseme Juma, kwa sababu Juma ni nomino ya pekee, lazima ianze kwa herufi kubwa. Alama nyingine za uwakifishaji katika usemi huu halisi, baada ya kufungia maneno ya mnenaji, kabla ya kumtaja mnenaji, alama ya mshangao, kiulizi, kitone. Alama hizo tatu au hisi, mshangao ambao tunasema hisi, kiulizi au kitone au kituo, iwapo zitatumika baada ya maneno ya mnenaji, sentensi au neno ambalo litafuata lazima lianze kwa herufi kubwa. Kisha tukija katika usemi halisi, kwa tunasema wakati uliopo na ahalabu hutumika. Kwa hivyo hata kama tutatumia nyakati nyingine, uliopo usemi huo ndio hutumika. Kwa hivyo tusema Daudi alisema nitaondoka kesho. Hiyo nitaondoka kesho japo inarejelea wakati ujao. Akiyatamka hayo, aliyatamka moja kwa moja katika wakati huo, katika wakati uliopo. Tukija na alama zote za uwakifishaji hutumika panapofaa.
Najua katika somo letu la hapo awali ulijifunza kuhusu alama ama uakifishaji, alama mbalimbali za uakifishaji au uakifishaji. Basi alama zote hutumika katika usemi halisi ambao tunasema ni usemi wa moja kwa moja. Nikitumia mfano, nchi yetu inapendeza sana, mwalimu alisema. Sasa pale katika nchi yetu inapendeza sana, maneno hayo lazima yafungiwe kwenye alama za usemi, na hiyo itakuwa ni usemi halisi au usemi wa moja kwa moja. Baada ya kubaini usemi halisi au usemi wa moja kwa moja, ningetaka tuangazie usemi taarifa. Tunaposema usemi taarifa, hutokana na neno arifu au fahamisha. Kwa hivyo usemi taarifa ni usemi wa kuripoti au taarifa yenyewe, na ni sababu tukisikiliza vyombo vya habari, wanahabari wetu wanapotupasha huwa wanatupasha kwa njia ya taarifa, na ndio sababu tunasema ni usemi wa kuripoti. Yaani ni usemi ambao huchukua maneno yaliyosemwa na mtu mwingine na kusemwa na mtu mwingine. Na maanisha kuwa iwapo ni mtu fulani, labda ilikuwa imeandikwa nitaandika insha leo, mwanafunzi alisema. Iwapo mwenyewe nimetumwa nikaripoti aliyosema, nitasema mwanafunzi alisema kuwa angeandika insha siku hiyo. Kwa hivyo usemi taarifa yafuatayo nimekuandikia ubaoni ili tuweze kuyafahamu pamoja na tuweze kuyaelewa vyema zaidi. Kwa hivyo alama za usemi huwa hazitumiki. Kwa kuwa hapa hakuna kufungia maneno ya mnenaji, alama za usemi huwa hazitumiki. Kwa hivyo badala yake neno kuwa au kwamba hutumika. Mfano nikisema tutaondoka kesho asubuhi na mapema, Musa alisema. Usemi taarifa itakuwa Musa alisema. Ukiondoa hiyo tu alama, zile alama za usemi, utasema alisema kuwa au alisema kwamba. Kwa hivyo alama za usemi hazitumiki, badala yake neno kuwa au kwamba hutumika. Alama ya hisi au alama ya mshangao huwa haitumiki. Badala yake maneno alishangaa au alimaka au alishtuka hutumika. Kwa hivyo ukisema lo, mbuzi ameliwa na nyoka, katika usemi taarifa kama na ripoti nitasema alishangaa kwa sababu ya hiyo lo au salale, nitasema alishangaa, alimaka au alishtuka kuwa, kwa kuwa sasa hatutumii alama za usemi. Kisha tukija alama ya kiulizi huwa haitumiki. Badala yake maneno alitaka kujua, aliuliza au alisaili hutumika. Badala ya kiulizi maneno alitaka kujua, alisaili au aliuliza hutumika. Mfano katika sentensi ambapo tulisema Halima aliuliza kwa nini unalia? Narudia tena, kwa nini unalia? Halima aliuliza. Kwa hivyo ikija katika usemi taarifa itakuwa Halima alitaka kujua sababu yake ya kulia. Usiandike sentensi eti Halima aliuliza kwa nini unalia. Ukitumia hiyo kwa nini umekosea, kwa kuwa usemi taarifa huwa hatuna alama ya kiulizi. Kwa hivyo baini kuwa usemi taarifa ni usemi wa kuripoti au kuarifu yaliyosemwa na mtu mwingine. Usemi taarifa aghalabu wakati uliopita li ndio hutumika.
Alama ya hisi haitumiki, badala yake alishangaa, alimaka au alishtuka hutumika. Alama ya kiulizi vile vile haitumiki, badala yake alitaka kujua, aliuliza, alisaili ndio hutumika. Ningetaka sana tuangazie tofauti iliyopo katika sentensi ili kubaini usemi halisi na usemi taarifa, na tutaangazia sehemu mbalimbali ambazo hubadilika. Sehemu ya kwanza kabisa ni nyakati. Nyakati katika usemi halisi tukiwa na leo hubadilika kuwa siku hiyo katika usemi taarifa. Hubadilika kuwa siku hiyo au ile. Mfano, leo tutaenda sokoni, mjomba alisema. Usemi taarifa itakuwa mjomba alisema kuwa siku hiyo au siku ile wangeenda sokoni. Tukija kesho, kesho hubadilika na kuwa siku iliyofuata. Siku iliyofuata. Kwa hivyo nikisema kesho nitaenda dukani, itakuwa mwalimu alisema kuwa siku iliyofuata angeenda dukani. Kisha tukiwa na jana, jana hubadilika kuwa siku iliyotangulia. Siku iliyotangulia, siku iliyotangulia. Juzi, juzi itakuwa siku mbili, siku mbili zilizotangulia. Msikilizaji, mtazamaji na mwanafunzi, natumai unazidi kujielimisha kuhusu nyakati hizi katika usemi halisi na usemi taarifa zinavyobadilika. Tukiwa na leo jioni hubadilika kuwa siku hiyo au siku ile jioni. Tukiwa na sasa, sasa naandika barua, labda Auma alisema. Usemi taarifa itakuwa Auma alisema kuwa wakati huo. Kwa hivyo sasa hubadilika kuwa wakati huo, wakati huo au ule. Tukija kesho asubuhi itabadilika kuwa siku hiyo asubuhi, kwa sababu tuliangazia ta ya wakati ujao. Ta hubadilika kuwa nge. Kwa hivyo ukisema tutaenda, usemi taarifa itakuwa wangeenda. Ikiwa nitasoma itakuwa alisema kuwa angesoma. Kwa hivyo ta hubadilika kuwa nge. Vile vile ki ya masharti ama ki ya lazima vile vile hubadilika kuwa nge. Mfano, mama alisema ukisoma kwa bidii utafaulu. Usemi taarifa itakuwa mama alisema kuwa au kwamba angesoma kwa bidii angefaulu. Kwa hivyo hii ki hubadilika kuwa nge. Natumai unazidi kuona nyakati hizi zinavyobadilika. Kwa hivyo katika usemi halisi, usemi taarifa ni tofauti na usemi halisi, hasa tunapo vile vile viashiria au vionyeshi hubadilika. Tukiwa na usemi halisi huwa ni masafa ya karibu au viashiria vya karibu. Tukienda viashiria vya mbali kidogo au mbali sana huwa ni usemi taarifa. Iwapo tunasema hapa pana mwangaza, alisema. Kwa hivyo usemi halisi, usemi taarifa itakuwa alisema kuwa. Sasa hapa itabadilika kuwa hapo, hapo au pale. Tukija humu katika viashiria vya karibu, usemi halisi, viashiria vya karibu, usemi taarifa itakuwa mbali kidogo na mbali sana. Kwa hivyo humu itakuwa humo, Au mle. Kwa hivyo unasema Hosana alisema humu mna mwangaza. Katika usemi taarifa itakuwa Hosana alisema kuwa mle au humo mlikuwa na mwangaza. Kisha tukija huku hubadilika kuwa huko au kule. Hawa hubadilika kuwa hao au wale. Hiki labda tunasema chumba hiki ni cha shangazi. Karimu alisema. Usemi taarifa utakuwa Karimu alisema kuwa chumba hicho au chumba kile kilikuwa cha shangazi. Kwa hivyo tukitumia hiki itakuwa hicho, hicho au kile. Likiwa hili, usemi taarifa itakuwa hilo au lile. Huu itabadilika kuwa huo au ule. Mpendwa mwanafunzi, natumai unaona kuwa viashiria hivi sijavipanga kulingana na ngeli yoyote, havina mpangilio wote. Hata hivyo, vikiwa ni viashiria vya karibu huwa ni usemi halisi, vikiwa mbali kidogo au mbali sana huwa ni viashiria, huwa ni usemi taarifa au usemi wa kuripoti. Kwa hivyo tukiwa na hii itakuwa hiyo au ile. Tamati haya, hayo, yale. Nikichukulia tu mfano huu mmoja, useme mkoba huu ni wa mwanafunzi. Usemi taarifa itakuwa alisema kuwa mkoba huo au mkoba ule ulikuwa wa mwanafunzi. Kisha tukisema maziwa haya yanapendeza, iwapo ni usemi taarifa utasema alisema kuwa maziwa hayo au maziwa yale yalikuwa yakipendeza. Na nataka ujue kuwa pale juu tunaposema usemi taarifa unachukua kauli hizi mbili, mbali kidogo na mbali sana. Tukija usemi halisi ni viashiria au vionyeshi vya karibu. Sehemu nyingine ambayo hubadilika ni vimilikishi. Tunavyofahamu kuwa tuna vimilikishi katika aina tatu, ni katika aina tatu ambapo tuna kimilikishi angu wingi etu, ako wingi enu, ake wingi ao. Tunapotaja vimilikishi katika hali ya umoja na wingi, tukisema angu wingi etu, ako enu, hivi vimilikishi katika nafsi ya kwanza na ya pili huwa ni usemi halisi. Kwa hivyo nikisema kwangu kuna mwangaza, usemi halisi ikiwa taarifa itakuwa alisema kuwa kwake kulikuwa na. Ako itabadilika kuwa ake. Ikija etu ama useme kwetu kuna mifugo wengi, katika usemi taarifa itakuwa alisema kuwa hii etu itakuwa ao, kwetu itakuwa kwao, kwenu bado itakuwa ni kwao. Kwa kifupi, vimilikishi katika nafsi ya tatu huwa ndio usemi taarifa ama usemi wa kuripoti. Kwa hivyo ukitaka kugundua haya ni rahisi sana. Chukulia tu nafsi ya kwanza kimilikishi cha kwanza, nafsi ya pili kimilikishi cha pili, kisha katika sehemu hizo za kwanza usemi halisi. Tofauti na viashiria ambapo tulisema tu ni viashiria vya karibu. Tukienda mbali kidogo na mbali sana ndio usemi taarifa. Ni kama kinyume katika vimilikishi ambapo tunachukua vya kwanza viwili na cha mwisho kinakuwa ndio taarifa. Nadhani mwanafunzi, nikisema shamba langu lililimwa na mkulima huyu, usemi taarifa itakuwa alisema kuwa shamba lake lilikuwa limelimwa na mkulima yule au huyo. Natumai hapo unaona mambo yanazidi kuwa mepesi katika kubaini sehemu zinazobadilika.
Aidha, hatuwezi sahau nafsi za Kiswahili ambazo ni tatu, ambapo natumai wewe unazifahamu. Tunapotaja tu nafsi, huwa kuna nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nafsi hizi vile vile hubadilika katika usemi halisi na usemi taarifa. Nikikuorodheshea nafsi hizi, natumai pia nawe unajaribu kujikumbusha kumbusha, na itakuwa bora iwapo umeandika mahali ili uweze kulinganisha nafsi hizo. Tunapozungumzia umoja, kwa upande wa pili tuna wingi. Kwa hivyo nafsi ya kwanza tunafahamu ni mimi. Kwa hivyo tunasema mimi. Kiambata cha mimi ni ni. Wingi sisi, na tunasema sisi tu. Nafsi ya pili ni wewe, twasema wewe u. Wingi itakuwa nyinyi, nyinyi m. Tatu, natumai hapo ulipo unajua nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu ni yeye, twasema yeye a. Wingi wao, tunasema wa. Katika usemi halisi ama usemi wa moja kwa moja huwa tunaangazia nafsi ya kwanza na ya pili. Kwa hivyo jinsi ambavyo nimeweka kwenye kijisanduku, tukisema mimi ninasoma, mwanafunzi alisema, usemi taarifa itakuwa mwanafunzi alisema kuwa yeye. Sasa yeye ndio itakuwa ni usemi taarifa, yeye alikuwa akisoma. Tukija wingi, sisi tunapenda michezo, wanafunzi walisema. Usemi taarifa itakuwa wanafunzi walisema kuwa wao walipenda michezo. Kisha nikija wewe unapenda masomo, mwalimu alimwambia. Usemi taarifa itakuwa mwalimu alimwambia kuwa yeye aliyapenda masomo. Kisha ikiwa ni nyinyi mnayapenda masomo, babu alisema. Usemi taarifa itakuwa babu alisema kuwa wao waliyapenda masomo. Mbona nikuelekeze haya yote? Kwa kuwa nataka ujue sentensi ikibadilika kutoka usemi halisi hadi usemi taarifa, lazima uangazie sehemu zinazobadilika. Kwa hivyo hii tumesema nafsi ya kwanza na ya pili katika umoja na wingi, huu tunasema ni usemi halisi ambao tunasema ni usemi wa moja kwa moja. Ikija usemi wa kuripoti, kila wakati unapotumia nafsi kuripoti katika umoja utasema yeye, au kiamishi chake ni a. Katika wingi ni wao, katika kiamishi chake ni wa. Kwa hivyo tukija hapa tutasema huu ni usemi taarifa au usemi wa kuripoti. Na ningetaka sana ujue kuwa umoja tumesema mimi itabadilika kuwa yeye, wewe itabadilika kuwa yeye, na kama ni ninapenda michezo itakuwa ni alisema kuwa alikuwa akipenda michezo. Kama ni unapenda michezo, alimwambia kuwa alipenda michezo. Kwa hivyo mimi, wewe, kwa pamoja usemi taarifa ni yeye. Tukija sisi na nyinyi katika wingi, usemi halisi, taarifa itakuwa ni wao, na viamishi vitakuwa ni, kiamishi kitakuwa ni wa. Sisi. Kwa hivyo tukielekea moja kwa moja, tuwe na mfano wa sentensi ili uweze kubaini vyema kabisa. Kwa hivyo nikichukulia tu mfano, mkulima alisema, mkulima alisema, nyumba yangu mimi Nyumba yangu mimi ni kubwa. Nyumba yangu mimi ni kubwa. Baada ya kufanya hayo, usisahau kuwa tulisema usemi halisi lazima hayo yote yafungiwe kwenye alama za usemi. Na baada ya kufungia kwenye alama hizi za usemi, jambo la kwanza kabisa ni kujua ni sehemu gani inayobadilika. Moja, tukasema tutaondoa alama hizi za usemi. Kwa hivyo unapoandika usemi taarifa, tunaanza na mnenaji au mzungumzaji. Kwa hivyo tutaanza kwa kusema mkulima alisema kuwa. Tukiondoa hizi alama za usemi tunaweza weka kuwa au kwamba. Alisema kwamba nyumba haibadiliki, kwa hivyo itabaki kuwa nyumba. Sehemu nyingine ambayo inabadilika zaidi ya alama hizi za usemi ni angu. Angu katika kimilikishi tulisema itakuwa ni katika nafsi ya tatu. Kwa hivyo kimilikishi katika nafsi ya tatu itakuwa ni yake. Kwa hivyo alisema kwamba nyumba yake mimi itabadilika kuwa mimi, itabadilika kuwa yeye. Nyumba yake yeye. Tukisema ni hutumika sawa na wakati uliopo. Kwa hivyo hii ni itabadilika kuwa li, kumaanisha wakati huo. Kwa hivyo itakuwa mkulima alisema kwamba nyumba yake yeye ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, msikilizaji na mwanafunzi, natumai umeweza kujua kuwa tunapobadilisha sehemu hizi, zile sehemu tulizozitaja zinazobadilika, tukianzia nyakati, tukaenda viashiria au vionyeshi, vimilikishi, nafsi na viwakilishi nafsi ambata hubadilika kutegemea sentensi yenyewe. Kwa hivyo hapa tutasema mkulima alisema kwamba nyumba yake yeye ilikuwa kubwa. Mpenzi mtazamaji, mwanafunzi na wote wanaotusikiliza, tunatumai umefaidi kuhusu usemi halisi na usemi taarifa. Langu litakuwa kukumbusha usisahau kusubscribe pale chini au kubonyeza kile kikasha ili uzidi kupata video hizi, ili tunapozidi kujifahamisha mengi kuhusu lugha hii yetu tunayoienzi na kuipenda kama mapigo ya moyo, usibaki nyuma. Kwa hivyo zidi kuwa pamoja nasi. Kwa sasa nitasema kwa heri hadi wakati mwingine. Mwenyezi Mungu akitujalia, tutazidi hata zaidi. Asante na karibu tena.